Hapa ni Kisangwa, katika Chuo cha Maendeleo ya Wananchi kinachotoa mafunzo ya ufundi kwa vijana wa rika zote. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa muda wa miaka 2 madarakani, kuna maboresho makubwa chuoni hapa.
Hatukuwa na mashine kwa ajili ya umaliziaji wa kazi kubwa kama hivi. Lakini sasa hivi naona kwenye uboreshaji wa mafunzo serikali imeamua kuboost vyuo na mafunzo ya vijana kuwa ya kisasa zaidi kwa kuleta mashine kubwa kama hizi. Katika mpango huu wa COVID pia tumeleta mashine nyingine ya msasa ambaye ni muhimu pia kwenye useremala, kwenye kupiga msasa kwenye kona za vitu vidogo kama meza, frame.
Vijana wana matumaini makubwa katika kujiajiri, kwani kwa maboresho haya ya vifaa vizuri na vya kisasa vya kujifunzia wanategemea kufikia malengo yao.
Kwa majina naitwa Elizabeth Medadi, najifunza ushonaji mwaka wa kwanza. Nashukuru sana serikali imeweza kutusaidia kupata cherehani za kujifunzia. Baada ya hapa, matarajio yangu naenda kufungua ofisi yangu ili niweze kujiendeleza zaidi.
Naitwa Kelvin Rafael Albinus. Nafurahi sana kwa kunufaika na mashine hizi ambazo Rais Samia Suluhu ametuwezesha kupata. Sasa hivi tunaweza tukarahisisha kazi yetu kwa kuweka viti, kutengeneza viti 100 kwa siku moja.
Kwa majina naitwa Baraka James, nasomea fani ya uungaji vyuma. Kwa kwanza kabisa namshukuru Rais kwa kutuletea mashine hizi. Kwangu mimi na wanafunzi wenzangu zitaongeza chachu katika masoko zaidi, kwa sababu tunajifunza kwa vitendo zaidi na pia kwa uwezo wa walimu wetu wanaotuelekeza na namna tutakavyoenda kutumia mtaani, tutakuwa katika hali ya ubora zaidi, kwa sababu tumevipata na tumejifunza kwa vitendo na kwa nadharia zaidi. Na kikubwa, pongezi kwa rais wetu.
Baada ya kuleta vifaa kama hivi, tunashukuru kwa serikali, maana imetuona vijana tunaweza tukaanzia huku chini pia na kwenda kwenye gari kwenda kufanya vizuri, kufanya matengenezo yetu.
Mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii Kisangwa anatabasamu kubwa la ongezeko la vifaa vya kujifunzia ndani ya kipindi cha miaka 2 tu ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa jitihada kubwa inayofanya kwa ajili ya kuhudumia hizi vyuo mbalimbali vya ufundi. Wametuletea vifaa vingi ambavyo vinatusaidia sasa hivi kufundisha vijana wetu, wanaweza kuelewa vizuri masomo yao, na imeleta mwamko mkubwa sana. Mwitikio wa jamii, vijana wameongezeka, wamekuwa wengi sana baada ya kuleta vifaa.
Ama hakika, Mama Samia, wewe ni mlezi bora wa familia ya Tanzania. Kisangwa, vijana wana uhakika wa maisha yao.